Ya, karibuni tena katika YouTube channel yetu. Wengi mnafahamu Superstar Elizabethmichael alifunga ndoa siku mbili hizi, na hii ndivyo makeup yake ilivyofanyika.
Surprise dunia.
Yes. Ya, kama ambavyo unaona ilianza na kupaka foundation.
Big cake is here. Napenda dunia.
Na kabla foundation ni kumoisturize ngozi, na makeup itakuja ita glow vizuri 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 zaidi. Yes. Kwa hiyo inategemea, unaweza ukaanza na foundation kama ambavyo mdada huyu alianza na kupaka foundation, kisha kafuata na eyebrow. Baada hapo utafuata zile step ambazo zinafuata, hizi zikiwa ni sehemu chache chache tu kuonyesha ile jinsi ambavyo makeup yake ilifanyika, kwanza ile hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Kama utakuwa una neno lolote, pongezi, hongera, anything, unaweza ukatuandikia katika sehemu ya comment hapo chini. Yes, tutazidi kukupatia mionekano tofauti tofauti, makeup za aina tofauti tofauti ambazo watafanya watu maarufu katika sherehe zao muhimu, siku ya harusi, nikiwa namaanisha siku ya ndoa takatifu kabisa. As you can see, contour and highlight, kope nzuri kabisa, makeup nzuri ambayo imempendeza. And here we're gonna show you sugar brown lipstick ambayo ni very nude lipstick. Nude jamani, zinapendeza sana sana maharusi. Kwa hiyo kama wewe ni mpambaji, it's better ukatumia lipstick ambazo ni nude, zitapendeza sana. Kama ambavyo unaona Elizabethmichael Lulu amependeza kabisa kabisa. And then tutakwenda kuonyesha ile ambayo itakuwa final look kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo kama utakuwa na chochote kwa ajili ya mwanadada huyu, wewe tuandikie katika sehemu ya comment, nasi tutakwenda kushare na wewe. Kwa mengi zaidi, hakikisha umesubscribe channel yetu ili uweze kwenda sambamba na sisi. Mimi niseme asante na endelea kuwa nasi ili upate kujifunza mambo mengi mazuri zaidi. Hii ndio final look kama ambavyo unaona, ukiangalia before and after, tofauti ipo kubwa kabisa. Flawless makeup imekaa vizuri kabisa, yuko very smooth as you can see. Haya ni matukio ya picha ikiwa inaonyesha tayari amekwisha kujivalia shela lake zuri kabisa. Kwa hakika alipendeza sana sana sana. Na sisi tuna wish all the best. Bye bye.